Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, sio? Of course ilikuwa mechi tough, tough games kidogo, sio? Tumeanza slow, lakini tulikuwa tuna progress kila baada ya muda. Tumecheza first half hatukucheza vizuri, second half tumerudi baada ya kufanya kusawazisha kile ambacho kimetokea first half, tume create chances, second half ilikuwa better, sio? Especially 20 minute end of the games. Tumejaribu create nafasi, hatukuweza kuzitumia. Yeah, that is football.
Sorry, the question?
Naibu kocha.
Before the question, coach, before the question, on favor of Ethiopia, how was the game? Change how?
Yeah, in English. Yeah. It was great game. Ethiopia is good team. We know all the time when we're facing them, it's tough game since. So they came for philosophy, try to manage football all the time. As good shape, they play for as a team. First half, we starting badly. Second half, we are coming, we create spaces, we play well, especially end of the 20-25 minute, we create chances. We are not using, so we are coming back in the dressing room just to see our problem, and I think the next game will be better.
Swali.
Coach, kwanza nitoe pole na hongera pia kwa mchezo, lakini nataka kufahamu dakika 90 timu imecheza, hakujapatikana goli, labda nini hasa itakuwa tatizo katika kikosi? Labda muda wa maandalizi wa kutosha ama wachezaji wameshindwa kupata falsafa kwa umakini?
Mimi nafikiri tumecheza vizuri. Tumecheza vizuri. For me, I'm happy for the performance. Of course hatukupata kutia goals na mpira uko, lakini jambo la msingi kwamba tumetengeneza nafasi, sio? Tumetengeneza nafasi, hatukuweza kuzitumia. Ni kazi yetu sisi kama walimu sasa kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kurekebisha yale makosa ambayo yameonekana ili tuweze kuwa vizuri zaidi katika mechi ambayo inafuata, sio? Kwa hivyo mi kwa performance that is fine. We graduate.
Swali lingine? Pablo?
Coach, pole kwa matokeo na pia hongera, na tumefurahi kusikia kwamba umefurahishwa na performance ya wachezaji, lakini tunajua kwamba hapa tunatafuta qualification ya Taifa Stars kwenda kushiriki mara nyingine tena AFCON Morocco. Tunafahamu ni muhimu kiasi gani kupata alama tatu tukiwa katika uwanja wa nyumbani, pengine kwa namna moja ama nyingine inapunguza kasi ya mashambulizi ya kuzipata alama ambazo zinaweza kutupa tiketi nyingine ya kushiriki mashindano ya AFCON.
Mimi nafikiri mpira unachezwa popote katika dunia sasa, sio? Doesn't matter unacheza nyumbani au ugenini. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba mnajipanga kutafuta kucheza vizuri baada ya makosa ambayo yameonekana kama ambavyo mmesema mwanzo, sio? Tumekuja tumecheza, tumeona baadhi ya makosa yameonekana. Nafikiri ni wakati wa kurudi kwenye dressing room kuhakikisha kwamba tunasawazisha kile ambacho kimeonekana. Mpira unachezwa popote. Mimi naamini tutapata matokeo hata away. Kwa hivyo mimi nafikiri ni kwanza niwapongeze wachezaji, sio? Performance yao imekuwa nzuri. Ingekuwa hatujana performance nzuri ingekuwa kidogo kuna wasiwasi, lakini performance that's mean unaonekana na create nafasi, unaonekana kuna baadhi ya vitu vichache tunahitaji kurekebisha.